بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أبو بكر ابن أبي داود رحمه الله تعالى: إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح. هذه الجملة في هذا البيت مكملة للبيت السابق. Hii jumla katika huu ubeti yenye kukamilisha ubeti uliotangulia. Fahadha كقوله صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا إلى السماء الدنيا، فالجار والمجرور في قوله إلى طبق الدنيا متعلق بقوله ينزل الجبار، وينزل الجبار إلى طبق الدنيا. طبق هو الغطاء، طبق ni kifuniko، والسماء غطاء للأرض، na mbingu ni kifuniko cha hii ardhi. وكل سماء غطاء للسماء التي دونها، na kila mbingu mpaka mbingu ya saba ni kifuniko juu ya mbingu iliyo chini yake. Wasamau dunya sumiyat bidhalika liqurbiha min al-ard, inaitwa samaa ad-dunya sababu iko karibu zaidi na ardhi. Yamunnu bifadlihi, almannu huwa albadhlu wal-ata, man ni mtu kutoa, kupa. Fayanzilu subhanahu liyu'ti ويتفضل على العباد بالخيرات وأنواع الهبات. Allah subhanahu wa ta'ala hushuka kwa ajili ya kutoa, kuwafadhili waja wake kwa kheri aina mbalimbali. Fatufraju abwabu as-samai wa tuftahu. Qawluhu fatufraju, tufraju ay tanshaqu wa tanfatihu, milango ya mbinguni hufunguka wakati Allah subhanahu wa ta'ala anaposhuka. Was-samaa'u laha abwabun dalla ala dhalika nusus kathira, na mbingu zina milango kwa ushahidi wa nusus nyingi zilizokuja katika masala haya. Minha qawluhu ta'ala la tufattahu lahum abwabu as-samaa, watu waovu hawatafunguliwa milango ya mbinguni. Bimaana mbingu zina milango. Walau fatahna alayhim baban min as-samai fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Na kuna aya nyingi zilizotaja milango ya mbinguni. وقد جاء في بعض روايات حديث النزول أن أبواب السماء تفتح وقت النزول الإلهي. Katika baadhi ya riwayat za hadith an-nuzul zimetaja riwaya hizo kuwa milango ya mbingu hufunguliwa anaposhuka Allah subhanahu wa ta'ala. ففي المسند للإمام أحمد عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان ثلث الليل الباقي يهبط الله عز وجل إلى سماء الدنيا. Kibakia thuluthi ya usiku wa mwisho Allah hushuka katika mbingu ya kwanza. Thumma tuftahu abwabu samaa, kisha hufunguliwa milango ya mbinguni. Hapa ndio shahid. Thumma yabsutu yadahu fayaqulu hal min sa'ilin yu'ta su'lahu fala yazalu kadhalika hatta yatla' al-fajr.
Allah subhanahu wa ta'ala hunyosha mikono yake na kusema, je, kuna anayeomba nimpe kile anachokiomba? Atabakia katika hali kama hii mpaka alfajiri. Yaqulu ala mustaghfirun yalqa ghafira ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. يقول أي الله سبحانه وتعالى عندما ينزل، الله سبحانه وتعالى anaposhuka husema haya maneno. فالقائل هو الله، لأنه لا يصح أن يقول الملك من يستغفرني، من يسألني، من يدعوني. Haiwezekani malaika kusema maneno kama haya. وهذا يبين بطلان قول الجهمية، na hii yaweka wazi ubatili wa kauli ya aljahmiya الذين يقولون إن الذي ينزل هو الملك. Jahmiya wale wanaosema kuwa anayeshuka ni malaika. لأنه لو كان الذي ينزل هو الملك لقال إن الله يغفر الذنوب فمن يستغفره. Ingekuwa ni malaika anayeshuka angelisema Allah husamehe madhambi, basi nani atamuomba maghfira amsamehe? كما في الحديث الآخر إذا أحب الله عبدا نادى جبريل إني أحب فلانا فأحبه فيحبه جبريل، وينادي أهل السماء يعني جبريل إن الله يحب فلانا فأحبوه. ما قال إني أحب فلانا، قال إن الله يحب فلانا فأحبوه. وهنا لقال إن الله يغفر الذنوب فمن يستغفره. نفكر استدلال كواس. وجاء في بعض روايات حديث النزول أن الله يقول لا أسأل عن عبادي أحدا غيري، وهي مبطلة لمقالة هؤلاء. هي رواية بطليشة قولي هو جهمية، لأن هذا لا يمكن أن يقوله إلا الله. كيف يقول عبادي؟ الملك يقول هؤلاء عبادي، لا أسأل عن عبادي أحدا غيري. Malaika aweza kusema maneno kama haya, akawaita ni waja wangu, hamuulizi mtu yoyote kuhusu waja wake isipokuwa yeye. Kwa hivyo hapa kuna rad ya nguvu kabisa kwa Jahmiya, na watu wamewashughulisha ahli sunna wakati ambapo hawana dalili yoyote katika mazungumzo wanayozungumza. Tashghib, kutia tu matata matata kwa watu na kuwatatiza, lakini hakuna dalili yoyote waliokuwa nayo. Hakadha ahlul batil, hakadha ahlul batil. Sallallahu alaihi. Ala mustaghfirun, ala adatu tahdhidhin, kuhimizwa. Fahuwa yahuddu ala alistighfar walistimnah. Allah subhanahu wa ta'ala anapowaambia watu je, kuna anayeomba maghfira, kuwahimiza ili wamuombe maghfira, wamuombe wanachokitaka. Walmustaghfir talibul ghufran, ni yule anayetaka kusamehewa, ndio mustaghfir. Yalqa ghafiran huwa Allahu al-ghafur dhur rahma subhanahu wa ta'ala, wa man yaghfiru adh-dhunuba illa Allah. Allah husamehe madhambi. Mustamnihun man yatlubu al-minah au al-ata, yule anayeomba kile anachokihitaji. Ay yasalu Allah al-khayra war-rizqa, wal-khayru shamilun li umurin kathiratin. Tukisema khairi yaingia ndani yake mambo mingi sana, kila jambo la khairi. Fayumnahu ay fayamnahuhu Allah hajatahu wa yu'tiyahu su'lahu, apewe kile anachokitaka, aombe apewe kile anachokitaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna khazainahu mal'a la yughidhuha nafaqa, khazina zake Allah subhanahu wa ta'ala zimejaa, wala hazipungui kwa kutoa, wala haziishi kwa kutoa.
يقول تعالى في الحديث القدسي: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني وأعطيت كل واحد منهم مسألته ما نقص ذلك من ملكي شيئا إلا كما ينقص المخيط إذا غمس في البحر. طيب, yani mtu akachukua sindano akaiweka ndani ya maji ya bahari kisha akatoka, na nini? Imepunguza nini katika bahari? Na hii ni kila mmoja akapewa anachokitaka. Yani nas yatlubun ashya khayali. Kuna baadhi ya watu wana ndoto ya mambo makubwa mno, apewe kile anachokitaka. Yuridu an yamlika ad-dunya wa ma fiha, yalla khudh, wathani kadhalika khudh, والثالث كذلك خذ، ما نقص ذلك من ملكي شيئا, haipunguzi chochote. كيف الله سبحانه وتعالى يعطي كل يوم منذ خلق السماء والأرض؟ Na hii dunia si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, umpa anayemtaka, wala ipunguzi chochote katika ufalme. Thumma dhakara an-nadhim rahimahullah دليل النزول فقال: روى ذاك قوم لا يرد حديثهم. الإشارة بقول ذاك إلى النزول الإلهي الثابت. روى ذاك يعني صفة النزول، kuhusu kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala iliyothubutu. هي الذين رووا حديث النزول ثقات أثبات لا يرد حديثهم بل يتلقى بالقبول. Wale ambao wamepokea hadithu nuzul, kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu wanaoaminika, thiqat athbat, hadithi yao hairudishwi bali yapokelewa na kukubaliwa. Walhadithu mutawatirun nassa ala dhalika ghairu wahidin min al-a'immati. Na hii hadith ni mutawatir, na wametaja hilo wengi katika maulama, minhum Sheikh al-Islam في شرح حديث النزول، وابن القيم في الصواعق المرسلة، والذهبي في العلو، والسيوطي في الأزهار المتناثرة، والكتاني. وقد ذكر ابن القيم في الصواعق أن 28 صحابيا رووه وذكرهم. Hawa wanawavyuoni wote wametaja kuwa hii hadithi ni mutawatir. Ala khaba, ala adatu istiftah وتنبيه، ألا تنباهبا. خاب أي خسر الذين كذبوا هؤلاء الرواة الأثبات الذين نقلوا النزول عن النبي صلى الله عليه وسلم. Wamepata khasara wale waliowakadhibisha hawa wapokezi wanaoaminika waliopokea hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وهؤلاء الذين كذبوا الصحابة في هذه الأمور قبلوا عنهم أحاديث الأحكام، فلما هذا التفريق؟ Hawa waliokadhibisha masahaba katika mambo haya wamekubali hadithi za ahkam kutoka kwa hao hao masahaba, na hata ikaja kwenye khabarul ahad pia wakubali, hawakatai. Sasa hii tofauti yaja vipi vipi? يفرقون بين الأحكام والعقائد. قال عباد بن العوام: قدم علينا شريك فسألته عن الحديث إن الله ينزل ليلة النصف من شعبان، إن كان هذا الحديث ضعيف. قلنا إن قوما ينكرون هذه الأحاديث، يعني حديث zinazungumzia aqida, kuna watu wazikataa. قال فما يقولون؟ كسما وسمانين. قال يطعنون فيها، وزتيا dosari hadithi hizi. فقال إن الذين جاءوا بهذه الأحاديث هم الذين جاءوا بالقرآن وبالصلاة وبالحج وبالصوم، فما يعرف الله إلا بهذه الأحاديث. Hao hao waliokuja na hadithi hizi ndio wao waliokuja na Qur'ani na sala na hija na saumu. Hatuwezi kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa hadithi hizi.
وهذا الضلال مبني على القاعدة التي قعدها المعتزلة أن خبر الآحاد لا يقبل في العقيدة. نهي عقيدة يكون خبر الآحاد haikubaliwi katika itikadi. Hizbu Tahrir wamebeba hii fikra na wanayo. Fahum yunkiruna adhab alqabr wa yunkiruna kila aqida wao wakataa ambayo yafungamana na ahadith al-ahad kama wanavyodai. Lakini ukimuuliza mmoja wao atakwambia mimi sijasema adhabu ya kaburi haiko. Werevu eh? Sisi hatukwambii wewe, tuzungumzia Hizbu Tahrir na vitabu wanavyovitegemea wao vyazungumza itikadi hizi. Kwa hivyo usije hapa kama mshia. Mshia na taqiya aogopa kufedheheka akadhihirisha kinyume na vile anavyoitakidi. Na hawa ndivyo walivyo. Kisha hupondosha na kufanya tahrifu ya nusus na aqwali za wanaovyuoni. Kakata ukakata huku kakupa maneno, kakata ukakata huku kakupa maneno. Ibn Taymiyyah pia hivi. Nani? Basi itikadi yenu ya Ahlus Sunna. Wakamsingizia kuanzia Ibn Taymiyyah, tuseme aimatul arba'a, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, waka Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, Imam Shawkani na nani, wakataja wengi. Basi nawaambia itikadi yenu ya Ahlus Sunna nyinyi. Hawa Ahlus Sunna ndio wankosea kuthibitisha adhabu al-qabr hakuna kama wanavyodai wao. Kwa hivyo kawakuta wakata kata maneno wanaovioni kwa mjinga asojua maskini, moja kwa moja wakamteka. Na itikadi hizi mara nyingi huenda na watu ambao hutanguliza akili juu ya nini? Juu ya nusus. Na wengi katika Hizbu Tahrir ni watu wa secular. Mtu wa kusoma dini kachukuliwa university kule akawekwa vikao kadhaa hivi, basi msecular hafahamu dini yake maskini. Kisha ukamkuta msikitini hana haya, usimama akazungumza masala kama haya. Wallahu musta'an. Tunasema haya vijana watahadhari kubebwa na watu wenye fikra potofu, wakihukumu au wakiona dhahiri yao ni mzuri basi wao wafuata maskini. Wewe tazama leo wengi katika vijana wanaosoma vyuo vikuu hivi ambao vipo huko Mombasa, ambao vingi vimefunguliwa huko, kila uchochoro ukipita ukuta chuo kikuu hiki, kila uchochoro ukipita chuo kikuu. Maskini vijana wa Kiislamu wale, wewe tazama wale mashehe wanaoalika kwa ajili ya kutoa mihadhara turthilahum, basi walimsikia kwenye redio akizungumza na sauti mashallah, sheikhun, shekhe la kukata na shoka lite. Kwa nini? Basi ana sauti nzito, pengine ana mambwembwe mingi, basi washakuwa shekhe. Na wapenda wao kwa sababu ile hatakuja kuzungumza kitu ambacho cha wakhalifu tawafurahisha. Atatoa nusus za Quran na Sunna, sema nikusoma elimu hii university eh? Nyinyi hivi mnavyofanya mko katika jihad fi sabilillah. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kwa hivyo nyinyi mwapanda daraja nyingi kwa kusoma, sio? Wape nasaha za ukweli, waimize kutafuta ilmu ya sheria kama vile wanabidii kusoma ilmu ya dunia, na pia wanabidii kusoma ilmu ya dini zaidi. Na watoto wa kike kusoma katika sehemu za ikhtilat kama hizi mwambie ni haramu. Na mengi ambayo ni ya makosa yafanyika sehemu kama zile, basi. Na itikadi potofu potofu wanazoitakidi watu zizungumziwe. Wallahu almusta'an. Almuhim, qaida المعتزلة أن خبر الآحاد لا يقبل في العقيدة، مع أن حديث النزول متواتر. تزاما حديث النزول متواتر، وهو سمني خبر الآحاد زكبلي كوني عقيدة. طيب، حديث النزول متواتر، ماذا تقولون؟ فما الضابط عندهم؟ ومن يتأمل يجد أن الضابط عند هؤلاء هو أن كل حديث خالف مذهبهم ردوه بحجة أنه خبر آحاد وإن كان متواترا. كل حديث إنه خليف رأياه na madhehebu yao watairudisha kwa hujja kusema hii ni katika khabar al-ahad hata ikiwa ni mutawatir. Wa kulla hadithin wafaqa hawahum qabiluhu walau kana makdhuban, Na kila hadithi inawafikiana na matamanio ya nafsi yao wataikubali hata kama ikiwa ni ya uongo. ولهذا أو ولذا اعتمدوا على الحديث المكذوب أول ما خلق الله العقل فالقوم أصحاب أهواء، ni watu wafuata matamanio. Hadithi maudhu wakaiweka, hadith thabit ahad. Na hii atukumbusha pia hapa hizbiyun, hadithi iftiraq al-umma ila 73 firqa. Sasa hivi wapiga debe huko Mombasa huko, sema hadithi dhaifu hiyo. Naambia watu mimi sikujua kama tuna Albani hapa. Tupata tabu kuambia watu ndio wakasome ilmu alhadith Yaman, waende Madina wakasome kulliyatul hadith ili watufaidishe. Kumbe tunao mafelia ambao hata jamia wakumaliza, pengine labda walikwenda, kama walikwenda huko jamia, mtu kaenda miaka miwili kakimbia sababu maharagwe hayawezi, sio maharagwe yaona do. Kisha huyo huyo aje hapa tuambie hadith hii, hadithi dhaifu hii. Hal anta tudhaif? Man anta? Man anta? يضعف ويصحح ما يشاء على حسب هواه. Matamanio ya nafsi yanavyompeleka, hadha yudhaif. Hadha alhadith sahih. لماذا؟ لأن هذا الحديث يوافق رأيه وإن كان الحديث موضوعا. Na ikiwa hadithi ni thabit na yakhalifu hawa ya nafsi yake, basi atatafuta kila njia sema ni. Na hawa utawakuta na kibr walichokuwa nacho hizbiyun, yani na uongo waliokuwa nao ضد الشباب السلفي. ترى الواحد يقول، utawaona wale wanketi manhaj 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 salaf manhaj salaf. Mmoja nikimshika nikimuuliza manhaj nini hajui. Ya kadhab, ay salafi la yaarif maana almanhaj. طيب, na wewe tukuuliza hiyo hadithi dhaifu, hebu tuthibitishie kwa sanadi yake, utueleze udhaifu wake uko wapi. Na hakika wewe ndo sasa hujui. Mtu kama huyo ndo hajui. La yudhaifun ma yashau ويصححون ما يشاءون، نسأل الله العافية والسلامة. وهذا حاصل، هذا حاصل عند أصحاب الأهواء. Na lau kama wangeliweza kuondoa pia aya wangeziondoa ahlul ahwa, zile aya ambazo za khalifu vile wanavyotaka wangeziondoa, ni basi haiwezekani. An-Nadhim rahimahullah lam yadhkur al-ulu wal-istiwa, kutaja ulu wala istiwa, لكن في ضمن الأبيات التي ذكرها إشارة إلى ذلك فاكتفى به. Kuna ishara hapa katosheleka na kuishiria peke yake. لأن في إثبات النزول إثباتا للعلو, tukithibitisha kushuka bimaana Allah yupo wapi? Juu, yatosheleza hiyo. ولهذا أورد الإمام الذهبي رحمه الله هذه المنظومة بكاملها في كتاب العلو في سياق ما نقله عن الأئمة من نقول في تقرير علو الله على خلقه. Kwa sababu hiyo Al-Imam Adh-Dhahabi aliitaja hizi abiyat alipokuwa yuwataja maneno wanaovioni kuthibitisha sifa ya ulu, kaitaja hii mandhuma yote katika kitabu chake Al-Ulu. وسبق أن مر قول الناظم رحمه الله تعالى المسبح، وأن فيه إثبات العلو لله تعالى ذاتا وقدرا وقهرا. تعالى kuna kuthibitisha kuwepo juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati na kwa nguvu na kwa cheo chake subhanahu wa ta'ala. وسيأتي أيضا قوله وذو العرش يصفح، وفيه إثبات العرش العظيم الذي استوى عليه الرب عز وجل. Kuna kuthibitisha arsh adhim ambayo yuko juu yake Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله تعالى: وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح، ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح، وإنهم للرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح.
Tutaingia katika kuanza kusoma aqida ya ahlu sunna fi sahaba kwa kuzitanguliza hizi beti tatu za mwanzo alipozungumzia kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhum ajma'in. Na insha Allah taala katika halqa itakayokuja tutamalizia zilizobakia katika abiyat alizogusia kuzungumzia aqida ya ahli sunna juu ya masahaba. هذا مختصر لمعتقد أهل السنة في الصحابة، ومع اقتضاء المنظومة الاختصار إلا أن الناظم قد أتى منه بالشيء الكثير. Hapa taja kwa mukhtasar aqida ahli sunna juu ya masahaba, na pamoja na ufupi wa hii mandhuma, isipokuwa ndani yake ametaja mambo mengi sana ya muhimu katika aqida. وبدأه بذكر التفاضل بينهم رضي الله عنهم أجمعين. Na hapa katika kuzungumzia aqida ya ahli sunnah wal jamaa kuhusu masahaba akaanza kutaja التفاضل بينهم, waliobora juu ya wengine katika masahaba. Taja ule ubora katika masahaba. Qul ay ya sahib as-sunnati wa ya man yuridu li nafsihi al-mu'taqad as-sahih, sema ewe mtu wa sunna, ewe unayejitakia nafsi yako itikadi sahih, mu'taqad ahli sunna, طائفة المنصورة الفرقة الناجية، قل وأنت منشرح الصدر غير شاك ولا مرتاب إن خير الناس بعد محمد. Sema ukiwa huna shaka, kikubali hili jambo kwa kifua kunjufu, inna khayra an-nasi ba'da Muhammadin, ay afdalu an-nas wa askahum ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bora wa watu waliotakasika zaidi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. والناظم هنا يقرر من هم أفضل أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Na hapa الناظم رحمه الله ataja wabora katika ummati Muhammad ni akina nani. فيقول إن خير الناس بعد محمد صلى الله عليه وسلم، وبورا وواتو بعد متو محمد صلى الله عليه وسلم وزيراه قدما وهو أبو بكر وعمر رضي الله عنهما. Hapa wanaokusudiwa ni Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma. Walwazir fi lughati huwa alawin lilmalik, yule msaidizi wa mfalme ndiye waziri. Walladhi yahmilu anhu athqalahu wa yushiru alayhi wa yu'inuhu, yule anayembebea uzito yule kiongozi mfalme, anayemsaidia na kumuishiria na kumwelekeza na kumpa ushauri. ولذا وصف الناظم أبا بكر وعمر بأنهما وزيران له صلى الله عليه وسلم. Hapa amewapa sifa Abu Bakar na Umar kuwa ndio mawaziri wawili wa Mtume صلى الله عليه وسلم. Qidman ismu zaman min alqidam, ay huma wazirani lahu منذ بداية الدعوة, ni mawaziri wake wawili kuanzia mwanzo wa da'wa. لأن نصرتهما للنبي صلى الله عليه وسلم كانت قديمة, kumnusuru kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa wawili kulianza zamani tangu mwanzo wa da'wa. وقد جاء في حديث يرفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم عند الترمذي والحاكم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من نبي إلا كان له وزيران من أهل الأرض ووزيران من أهل السماء. Hapana mtume yoyote isipokuwa ana mawaziri wawili katika watu wa ardhi na mawaziri wawili katika watu wa mbinguni. Fawazira as-samaa huma Jibril wa Mikail, mawaziri wawili wa mbinguni wangu mimi ni Jibril na Mikail. Wa wazira al-ard Abu Bakr na Umar wa Umar, na mawaziri wangu wawili katika ardhi ni Abu Bakr na Umar. Walakin al-hadith dhaif, lakini hii hadithi ni dhaif. وله طريقان آخران ضعيفان، لكن ثبت في فضلهما وخيرتهما أحاديث. زي ما كوجا حديث صحيح، hatuna haja na حديث ضعيف inazungumzia fadla zao. روى البخاري ومسلم من حديث عمرو بن العاص رضي الله عنه قال أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال، عمرو العاص alimuuliza Mtume صلى الله عليه وسلم، أي الناس أحب إليك، nani unayempenda zaidi katika watu wote? Qala Aisha.
Mtume sallam akasema Aisha. Qala faqultu min ar-rijal, katika waume. Qala abuha. Faqultu thumma man? Qala Umar ibn al-Khattab. Na hii hadithi kwenye Bukhari na Muslim na yaonyesha wazi fadla ya Abu Bakar na Umar al-Khattab radhiyallahu anhuma. Walaysa afdalu hadhihi al-umma fahasb. Umar, Abu Bakar na Umar si bora katika huu umma peke yake, bal huma afdalu an-nas ba'da an-nabiyyin wal mursalin, bali ni wabora wa watu katika umma wote waliopita baada ya mitume, baada ya mitume. Kama fi al-hadith Abu Bakr wa Umar sayyida kuhul ahli al-jannati min al-awwalin wal-akhirin illa an-nabiyyin wal-mursalin. Na hii hadithi wazi kuwa wao ndio wabora baada ya nani? Ya mitume wallah. وهو مروي عن غير واحد من الصحابة منهم علي بن أبي طالب وأنس بن مالك وجابر وأبو سعيد، وهو حديث صحيح بمجموع طرقه، وقد صححه الشيخ الألباني رحمة الله تعالى عليه في السلسلة الصحيحة. وثبت في صحيح البخاري عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال: كنا زمن النبي صلى الله عليه وسلم لا نعدل بأبي بكر أحدا. Tulikuwa katika zama za Mtume صلى الله عليه وسلم hatumsawazishi yoyote na Abu Bakar radhiallahu anhu, yani baada nani ya Mtume صلى الله عليه وسلم. Thumma Umar, thumma Uthman, thumma natruku ashaba Rasulillah sallam la nufadilu bainahum. Kisha Abu Bakar, baada ya Abu Bakar Umar, kisha Uthman, kisha tuwaacha masahaba wa Mtume sallam, hatutaji nani mbora kuliko mwenzake baada ya hapo. وروى البخاري عن محمد ابن الحنفية قال: قلت لأبي، يعني علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه: أي الناس خير بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ محمد بن الحنفية amwambia baba yake Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, ni nani katika watu mbora zaidi baada ya Mtume sallam? Faqala Abu Bakar. Ali bin Abi Talib akajibu nani? Abu Bakar. Qultu thumma man? Qala Umar. Pili ni Umar. Qala wa khashitu an yaqula Uthman. Qultu thumma anta. Mtoto huyo, unajua kwa mtoto baba yake ndio kila kitu, baba yake hakuna anayemshinda, sio? Sema nikaogopea baba yangu atasema Uthman, nikamwambia alafu ni wewe, yani baada ya Abubakar na Umar ni wewe. Qala ma ana illa wahidun min almuslimin tawadhu'an minhu radiyallahu anhu. Sema mimi si chochote, ni mtu tu katika Uislamu wa kawaida tu, wala sina ubora. Radiyallahu an Ali ibn Abi Talib. وقد تواتر هذا عن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه، بل جاء عنه أنه قال: لا يفضلني أحد على أبي بكر وعمر إلا جلدته حد المفتري. Ali ibn Abi Talib asema hata niboresha mimi na kunifanya mimi mbora zaidi ya Abu Bakar na Umar yoyote, isipokuwa nitamtandika mijeledi ya muongo aliyezua. Wadhālika li'annahu iftara al-kadhib indama qaddama Aliyan ala al-wazirain, sababu amesema uongo akimtanguliza Ali ibn Abi Talib juu ya mawaziri hao wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. والنصوص الواردة في تفضيل أبي بكر وعمر كثيرة جدا، أوردها أهل العلم في الكتب التي تعتني بمناقب الصحابة، وتفضيل أبي بكر وعمر على الصحابة كلهم محل اتفاق بين أهل العلم. نصوص zilizokuja katika kutaja ubora wa Abubakar na Umar ni nyingi sana, wanaoviona wamevitaja katika vitabu ambavyo vimeshughulikia manaqib ya masahaba, na ubora wa Abubakar na Umar juu ya masahaba wote ni jambo ambalo wameafikiana wanaoviona, hakuna ikhtilafu. وقد ذكر القاضي أبو يعلى عن الإمام أحمد أنه قال: من فضل عليا على أبي بكر وعمر أو قدمه عليهما في الفضيلة والإمامة دون النسب فهو رافضي مبتدع فاسق. Yoyote anayemtaja kuwa ni mbora Ali ibn Abi Talib, Imam Ahmad asema Kuliko Abu Bakar na Umar, au akamtanguliza juu ya wao wawili katika fadhila, katika uongozi, akasema kuwa yeye ndio alikuwa na haki ya uongozi kuliko Abu Bakar na Umar pasi na nasaba. Bila shaka kinasaba Ali bin Abi Talib nasaba yake ni bora zaidi. Hili ni jambo ambalo hakuna anayelipinga, kwa sababu yeye ni ibn ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na amemuoa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Fatima radhiallahu anha. Kwa hivyo yoyote anayestaja kuwa Ali bin Abi Talib ni mbora kuliko Abu Bakr as-Siddiq na Umar, kamtanguliza katika ubora na katika uongozi, fahuwa rafidhiyun mubtadi'un fasiq, ni rafidhi, ni mshia mzushi tena fasiq. Thumma Uthman, أي ثم بعد هذين الوزيرين عثمان بن عفان رضي الله عنه ذو النورين وثالث الخلفاء الراشدين صاحب المناقب الكثيرة والفضائل العديدة. Kisha baada ya hawa mawaziri wawili anayefuata ni Uthman bin Affan dhun Nurain, ambaye ni khalifa muongofu wa tatu aliye na manaqib na fadhail nyingi sana. Kisha akataja al-arjahu, af'alu tafdhil, ay al-arjah fi al-mizan, zito katika mizan. Fa Uthman radhiyallahu anhu huwa thalithuhum fi al-fadl ala al-arjah. Uthman bin Affan ndio watatu katika fadhila kwa kaul iliyo na uzito zaidi, rajih. وكأن الناظم يشير إلى خلاف وقع بين السلف. الناظم hapa ishiria khilaf iliyotokea baina ya salaf. وأقوالهم في ذلك ثلاثة ذكرها شيخ الإسلام. Na aqwal za salaf katika masala haya ni tatu kama alivyozitaja Sheikh al-Islam. Minhum man qaddama Uthman وهو قول الأكثرين من أئمة السلف. Kuna wale waliomtanguliza Uthman na hii ni kauli ya wengi katika a'immatu salaf. Wa minhum man qaddama Aliyan, kuna wale waliomtanguliza Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wa minhum man tawaqqafa, na kuna wale ambao walitawaqaf, hawakutaja yupi ni mbora katika hao wawili. Walladhi istaqarra alayhi amru ahli sunna, lile jambo ambalo mwisho liliishia na ahli sunna, anna tartibahum fil fadli huwa katartibihim fil khilafa, ni vile wanavyopangiliwa katika ubora ni kama walivyopangika katika nini, khilafa. Kwa kwanza Abu Bakar, Umar, kisha Uthman, kisha Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in. قال ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح. أي رابع الصحابة في الفضل هو علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Wanne katika fadhila miongoni mwa masahaba ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Khairul bariya ay khairun nasi ba'da Abi Bakr wa Umar wa Uthman, ni mbora wa watu baada ya Abu Bakar na Umar na Uthman. Albariya min bara Allahu alkhalqa yabra'uhum ay khalaqahum, kuviumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Ali huwa ibn ammi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa zawju ibnatihi, ni ibn ammi yake Mtume sallam na amemuoa binti yake. Wa Abu as-Sibtaini, na ndiyo baba wa wajukuu wawili wa Mtume sallam, Hussein, Hasan na Hussein. Sahibu al-manaqib al-kathira, na manaqib na sifa mzuri nyingi. وقد أشار الناظم إلى بعض فضائله. Hapa ameishiria mshairi baadhi ya fadhila zake, akasema haliful khairi أي المحالف للخير أو المحالف للخير الذي حليفه الخير دائما، دائما yeye yuko na khairi, upande atakao kwenda yeye hujishindia nini? Khairi. Yahdha bil khairi wa yanalu al khaira wa yuhassiluhu, ay annahu daiman mulazimun lil khair, daima yeye amelazimu nini? Khairi. Bil khairi munjihu min an-najah wa huwa tahsil al-maqsud wad-dhafar bihi, pale mtu kupata malengo yake na kujishindia yale anayoyataka. وفي بعض النسخ بالخير يمنح، وفي نسخة بالخير ممنح، أي أنه يعطي الناس ويمنحهم، huwapa watu kwa ukarimu aliokuwa nao. Fafihi wasfuhu bisakhai waljudi walkaram, hapa kuna kumsifu ni kuwa yeye alikuwa ni mtu mkarimu Mtoaji wala hajali kile anachokitoa, radhiyallahu anhu arda. Qala wa innahum larahtu la raiba fihim ala nujubil firdausi bin nur tasrahu. هذا البيت إن شاء الله نأخذها غدا بإذن الله تعالى، والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.